Tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan sana sana sana. Tunaendelea kumwombea afya njema, tunaombea wabunge wetu hawa Profesa Kabudi afya njema, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amsimamie kuhakikisha anaendelea kutetea maslahi ya nchi yetu na kuwahudumia Watanzania wote katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo aliyoaminiwa. Lakini vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mikumi ndugu yetu Dennis Lazaro Londo anaweza pia kupata fursa ya kuwasaidia Watanzania kubeba jukumu la maelekezo ya kisera kupitia yeye Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri kumtuma kama sehemu ya timu ya vijana wake kuwa naibu waziri mambo ya ndani ya nchi. Tunashukuru sana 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 sana.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilosa kupitia halmashauri yake ya CCM ya wilaya katika kikao chake cha kikanuni kilichokaa leo tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2025 inampongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi kwa ushindi wa kishindo katika uchaguzi uliofanyika tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Hii inaashiria kuwa CCM na Watanzania nchi nzima wana imani kubwa na mgombea wa CCM ambaye sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Mwinyi ambaye ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa muda ambao waliwaamini kwa miaka 5 iliyopita, na sasa wamepata fursa ya kuamini tena kwa miaka mingine mitano kwa maana ya 2025 2030 ili kuwatumikia Watanzania. Tunawapongeza sana kwa ushindi wa kishindo. Sisi wilaya ya Kilosa katika eneo letu la kiwilaya uchaguzi ulifanyika katika hali ya utulivu na amani, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi akipeperusha bendera yetu, Wanakilosa kwa ujumla wao walijitokeza kupiga kura kwa wingi, na Daktari Samia Suluhu Hassan alipata kura asilimia 68 kwa jimbo la Kilosa na asilimia 97 kwa jimbo la Mikumi. Na kwa tathmini ya jumla, Mheshimiwa Rais kwa majimbo yote mawili amepata kura kwa asilimia 98. Kwa sisi kama wana CCM tunampongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, tunampongeza wananchi wa wilaya ya Kilosa kwa namna walivyojitokeza kwa wingi na kupiga kura za kishindo kuchagua wabunge wa CCM, kuchagua madiwani, lakini vile vile kupiga kura za kishindo za Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile halmashauri kuu hii inatoa pongezi kwa vyombo vya dola kwa tukio lililotokea tarehe 29 Oktoba katika sehemu mbalimbali za nchi yetu, tukipongeza vyombo vya dola kuhami mamlaka za kikatiba. Tunawakumbusha Watanzania kuwa mamlaka na madaraka ya uongozi yanapowekwa kwenye nchi yetu yanawekwa kwa misingi ya katiba na sheria za nchi yetu ambazo ndizo zinazotuongoza wakati wote na ndizo tunazozisimamia. Na kwa wakati wote kama kuna namna ya kufanya maboresho na mabadiliko ya kikatiba kwa duru mbalimbali za mwelekeo wa mabadiliko ya dunia na mielekeo ya kisiasa katika ulimwengu wa sasa, Tanzania imejiwekea rekodi ya kurudi kwenye vikao vya kuwasikiliza wananchi, kwenye vikao vya kikanuni na vya kikatiba, kupata mashauriano ya pamoja kama taifa na kufanya maboresho kupitia mifumo mbalimbali ya kikatiba ili kuboresha mwelekeo wa siasa yetu. Hivyo tunaendelea kutoa wito kuwaomba Watanzania kuamini kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado inatoa fursa ya kuwasikiliza wananchi, bado inatoa fursa ya kuhakikisha maoni ya wananchi yanazingatiwa, na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa wakati wote ilipoaminiwa imeendelea kutoa nafasi ya kuwasikiliza wananchi. Tumekuwa na michakato ya kupata katiba mpya, wananchi walisikilizwa. Ni serikali.
Ilikusanya maoni na maoni yale yapo na inatakiwa kufikia hatua ya mwisho kwa michakato na maelekezo ya kisheria na kikatiba. Tunaomba Watanzania kwa mapenzi ya nchi yetu na taifa letu kuendelea kuheshimu matakwa ya kikatiba na kuamini kwamba ni katika misingi ya kuheshimu matakwa ya kikatiba ambayo wakati wote yamesisitiza utulivu na amani ya taifa letu, na kwa kuzingatia hayo tutapata wasaa wa kufanya mashauriano ya pamoja na kufikia muafaka wa kupata mabadiliko yale ambayo tunaamini kwa wakati yanaweza kuchagiza kani ya maendeleo na kuimarisha umoja wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.